Wakimbizi hao ambao wamekuwa wakiishi katika kambi ya Kiryandongo nchini Uganda walifika nchini kwa tumaini la kupokelewa vyema baada ya kuwa wakimbizi kwa miaka 8. Hata hivyo, imewabidi kupiga kambi katika uwanja wa zahanati ya Malaba. Wanadai Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amewaahidi shilingi 400,000 kila familia, lakini walipofika wakalakiwa kwa mikono mitupu.
Mimi mwenyewe vile naongea hapa hivi, sina nyuma wala mbele, sina shamba hapa Kenya.
Sasa wametishia kuandamana wakisema hawatapokea kiasi chochote cha fedha chini ya 400,000. Hata hivyo, maafisa wanaosimamia kambi ya muda mjini Malaba wamesema juhudi zinafanywa kuhakikisha wakimbizi hao wanarejeshwa makwao.
Hatuna chakula, hatu tunakaa tu hivyo, hata kupata pesa ya kununua chakula ni ngumu. Pesa ile tulikuwa naye kidogo imekwisha na tunahangaika sana.
Sababu nitoka hapa saa 1, wengi wao wamesahau makwao, wamesahau mpaka njia. Tunaenda tukibahatisha, tukifika mahali wananiambia wamepotea, tunarudi nyuma, lakini kwa bahati nzuri tuliweza kufaulu mpaka tukafika.
Wakati huo huo, familia 68 za wakimbizi wa ndani wamewasilisha malalamishi yao ikiwa ni baada ya kufurushwa katika kambi walimokuwa mjini Eldoret kwa miaka 8 baada ya serikali kusema haiwatambui kama wakimbizi.
Serikali yetu itujali, itupatie kulingana na ahadi ile ilikuwa imetuahidi kwamba itatufanyia resettlement ya 2 acres and a half au pesa equivalent to 2.5, ili tuende tupate the lasting solution or ambaye itaweza kutusaidia kwenda kukaa, kwa sababu haitupasi sisi kukaa kama watu ambao ni waombaji.
Kwa mujibu wa afisa anayewakilisha serikali katika kambi zilizokuwa kaunti ya Uasin Gishu, familia zote zilizoorodheshwa kuwa wakimbizi tayari zimepata makao mapya na kufidiwa, na wanaolalamika hawatambuliki katika orodha. Jamii hizo zilifurushwa makwao baada ya machafuko yaliyofuatia ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Daniel Mule, QTV.